Inatuambia tumtafute mpaka maadamu anapoonekana, tutafute uso wake mpaka aonekane katika maisha yetu. Aonekane katika maisha yetu. See, I have refined you, though not as silver. I have tested you in the furnace of affliction. Katika shida. Kuna wakati Mungu anaachilia mambo kama haya na inaanza kutendeka katika maisha, ni kwa sababu vile tunavyoishi. Wakati umetuadia kama kanisa, mimi na wewe, sababu ninapoomba ninamwambia Mungu, uliniokoa na mimi niende, nisimuende na mimi nikose kuingia hiyo mbinguni. Hata na mimi nimeitiwa uzo uzima wa milele, nimeitiwa uzima kama vile wewe umeitiwa uzima. Neno la Mungu lasema ya kwamba I make known the end from the beginning, from ancient times what is still to come. Katika Isaia 46 mstari wa 10, yeye ni Mungu anashikilia mwisho. He hold everything. Huu ni wakati umetuadia kama kanisa la Yesu Kristo, tuombe kwa sababu ya nchi yetu, tuombee kanisa hili. Wengine watu mnaenda kushirikiana na wao, kuomba na wao, wanawamaliza, wanawamaliza. Some of you, you carry a big destiny of God, lakini sababu hamujijui katika maisha ya kiroho, you don't know yourself, you don't know what you are carrying. You are carrying a destiny of God. Hatima yako ile umebeba, shetani anaiangalia, anaona mbele yako hatima yako imeng'aa na ni nzuri vile Mungu anataka uwe, lakini unaenda kushikana na mikono na watu usiowafahamu vizuri, they take it your destiny. Hiyo hatima yako wanaenda naye, alafu nikuja pasta, niombee, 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 lakini ilienda. Wakati umetuadia tufunguke maisha yetu ya kiroho, tukaweze kumjua huyo Mungu vizuri. Hata wakati unapoambiwa Mungu ananena, hata na wewe anaweza kukunenea. Bwana asifiwe sana. Na sisemi Mungu azungumzi. God is a speaking God. Bwana asifiwe. He is a speaking God. Siku ya leo neno Mungu aliyeniambia ni katika Isaia 6. Let us return to God. Let us turn to the Lord. He has torn us to pieces, but he will heal us. He has endured us, but he will bind us our wounds. Huyo Mungu si kama shetani. Bwana asifiwe sana. Yeye anatuambia tukaweze kumrudia, tukamrudie, kamrudie kwa moyo wako wote.
Kamrudie Bwana. Mahali uliangukia, enda pale, mwambie Mungu nimekosa. Don't make yourself as small than now. Mwambie Mungu nimekosa, nimekosa. Daudi anasema ya kwamba Mungu nimekosa mbele yako. Wakati ameenda kuhesabu wana wa Israeli, anaambiwa na askari mkubwa wake, kwa nini tuhesabu? Na Mungu alisema asihesabiwe. Anasema hapana, wacha tuwahesabu tujue tuko na wangapi. Lakini Biblia inasema ya kwamba ndio Mungu akatuma nabii akamwambia, nenda mwambie Daudi achague mambo matatu: tauni ije katika watu, ama adui ije, adui wamjie, ama mapigo ya Mungu. Daudi alipofikiria akasema, afadhali nianguke mikononi mwake Mungu, sababu mikononi mwake Mungu tunapomulilia anasikia na anagairi na anatusamehe makosa yetu. Bwana asifiwe sana. He is there as we repent our sins, yeye anatusamehe dhambi zote na makosa yote. Yeye anakuwa wa kutusamehe. Na ndio maana Biblia inasema katika hiyo, njooni tumrudie Bwana, maana ameturarua. Ameturarua sababu ya makosa yale tumemtendea, sababu ya mambo mengine mabaya tumetenda mbele zake. Hatujaweza kutembea katika utauwa na utakatifu. Na pia inasema kwamba hata kama ameturarua, yeye atatuponya. Mwambie jirani yako, Mungu atatuponya. Biblia inasema amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Mwambie Mungu atafunga jeraha zetu. Usikimbie kwa adui. Usikimbie katika huyo mganga, huyo muonaji, huyo mama unayekimbia kwake. Biblia inatuambia kwamba atatufunga jeraha zetu, maana siku ya pili, baada ya siku mbili atatufufua. Haleluya. He is going to raise us again, raising us a standard of godliness. Bwana asifiwe sana. Katika hali ya utauwa, sio wa kuonekana kwa uso. Tom wakati alipokuwa hapa alisema ya kwamba ule wokovu si ile mazoea. It is not about experience, it is about Christ living in us. Bwana asifiwe sana. Sijui kama ile neno liliingia ndani yako. Je, huyo Kristo anaingia ama ni kiuso tu unaonekana ukisema nimeokoka ninaenda mbinguni na wale wanaenda, na wakikosa kwenda utakosa kwenda mbinguni. You must have your relationship with God himself. Kuwa na uhusiano wako na Mungu. Tembea pamoja na yeye. Katika shida tembea pamoja na yeye. Katika mambo hata kudhihakiwa sababu itatokea. Tembea, chagua kutembea na Yesu katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba siku ya tatu atatuinua nasi tutaishi na yeye. Hallelujah. Always that day it speaks about the Trinity. It speaks about the resurrection of Jesus Christ of Nazareth. On the third day, tatu ni kitu cha maana. Ndio Biblia inavyotuambia siku ya leo, Yesu ni nani katika maisha yako? Do you really love him? Do you really walk with him? Mungu ananizungumzia na niambia niwafundishe kumjua. Bwana asifiwe sana.
Niambia, fundisha watu wangu kunijua mimi. Ameniambia mimi nimempa wewe hiyo mamlaka, uwafundishe kunijua, wakaweze kutembea pamoja na mimi. Ni sababu nimekuaminia hao watu. Wakati umewadia tukaweze kumjua Mungu. Mama Sabi, the time has come we know God. Bwana asifiwe sana. Najua sitaki, nataka dakika zile zimebaki, wewe uangalie katika maisha yako, Mungu tumefikishana na wewe wapi? Na kama kweli kanisa la Bwana linakuja kunyakuliwa, Yesu, ninaweza enda na wewe ama ni mgali nimeshikilia utajiri na mambo ya ulimwengu? Ni vizuri kumwambia juu ya mjengo huyo. Mungu anasema ya kwamba anajua juu ya mjengo huu. Bwana asifiwe sana. And he is coming. In all time God is coming. Bwana asifiwe sana. Jana tulikuwa mahali na kukawa na mchungaji ni kama alikuwa ananena unabii juu ya kanisa hili. Bwana asifiwe sana. He knows us. Nataka uende mbele za Mungu. Mwambie sasa, hata kama umerarua, mimi najua, yani uniponye moyo wangu, uniponye na adui. Daudi anasema ya kwamba wananitafuta kama vile wanatafuta, wanawinda swara ili wakaweze kunikula, wakule nyama zangu. Lakini Mungu, wewe ndiye kimbilio langu. Bwana asifiwe sana. Tusiende kukimbia kwa mwingine, ila tukamkimbilia Bwana. Hata kama ameturarua, atatufunga. Haleluya! Ni kwa sababu ya makosa. Biblia inatuambia kwamba he chastened them he loves. Kama wewe haurudiwe na Mungu, wewe si wake. God always chasten them he loves. Wale awapendao ndio anaowarudia wakifanya makosa. We belong to God because he chastened us. Ili tukatoke katika makosa, ili tukatoke katika dhambi, ili tukaweze kukaa kama vile neno lake linavyotaka, sio vile tunavyotaka. Mtu mmoja akasema ya kwamba, akihubiri akasema hivi, baadhi ya wengine, okay, watoto mwende mkakunywe uji na ndio ninaambiwa. Baadhi ya wengine wetu tuna ile hali ni kama tulijiokoa. You did not save yourself. Kuna Yesu aliyekuokoa. Amen. Na kama Yesu ndiye aliyekuokoa, basi kaa kwa huyu aliyekuokoa. Tembea na huyu aliyekuokoa. You did not save yourself. Hakuna mtu alienda kuokoka kwa Yesu akiwa duniani amepata mambo mazuri. Jesus saved us. Na kama ni yeye aliyetuokoa, tutembee pamoja na yeye. Amen. Hebu enda mbele za Mungu, jiombee katika dakika chache. Just pray for yourself. Pray for yourself. Enda mbele, jiombee. Niliwaita Thursday muje tuombe. Only few people came. Sababu hamtaki kuomba, lakini mnataka mtendewe mambo. Ndio maana mnaenda mnapata vichache. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sababu ya siku ya leo na kuinua na kubariki Mungu. Siku ya leo tumetubu, Tufunge, twakuja ili tukaweze kukurudia. Moyo wangu umekuja kukurudia, nafsi yangu umekuja kukurudia, kanisa tumekuja kukurudia. Hata kama umeturarua, utatufunga. Funga jeraha zetu, ponya mioyo yetu mahali imekuwa na mambo tofauti tofauti, vidonda vile tumepata, tufunge na uponye mioyo yetu Bwana. Twaomba tukaweze kukurudia kwa mioyo yetu yote na katika maisha yetu yote tukaweze kukurudia. Twaomba kutembea na wewe, tusaidie Mungu. Nainua kanisa hili mikononi mwako Mungu. Nilizungumzia ukaniambia kwamba niwafundishe, niwafundishe wakaweze kukujua, sababu wengine wanaenda mbali na wewe Mungu. Mungu nisaidie nikaweze kuwafundisha, nisaidie nikawape chakula cha kutosha katika mioyo yao. Nawainua mikononi mwako Mungu, ukaweze kuwatenda mema, ukaweze kuwabarikia. Mwokozi, I surrender to you God. Ninakubariki tunapoenda kukutolea sadaka zetu. Naomba Bwana ukaweze kuzibariki na vikumi vyetu. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Ni wakati tunapokuwa tukitoa sadaka zetu, kuna watu wamekuja wageni, wengine walikuwa hapa zamani. Wakati tunapotoa sadaka zetu wataweza kutusalimia.